Pengine pasingekuwepo na njia bora zaidi ya kuanza taarifa hii kuliko kusema pamoja na mtunga Zaburi kwamba kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Hakika Bwana amekuwa pamoja nasi katika miaka hii mitatu. Vyote tulivyovifanya katika kipindi cha miaka hii mitatu vimejengwa juu ya mazuri yaliyofanywa na waliotutangulia mbele yetu. Mchungaji David Makoye na Mchungaji Davis Fue, aliyekuwa katibu mkuu wa kwanza wa union hii. Lakini tunawashukuru sana wote waliowahi kuwa makatibu wakuu wa Union ya Tanzania ilipokuwa moja. Tulipata neema kubwa ya kuongozwa na sekretarieti ya division yetu ya Afrika Mashariki na Kati. Tunawashukuru sana viongozi wetu, Daktari Musa Mitekaro, Daktari Tom Ogal, Daktari Robert Muhune. Hawa walitupatia msaada mkubwa kila tulipouhitaji. Bwana alichagua kuifanikisha kazi yake kwenye ofisi ya katibu kwa kupitia timu yake ya watendakazi. Tunamshukuru Mungu kwa mchango mkubwa wa Mchungaji Mark Marekana, mwenyekiti wetu, na Mzee Matias Mavanza ambaye ni mhazini mkuu. Ninawashukuru sana wasaidizi wangu wa karibu, Vumilia Kasili, afisa utumishi, na Elizabeth Kusekwa, administrative secretary, na makatibu muitasi wote wa Union ya NTUC. Kazi hii isingefanikiwa bila msaada wa makatibu wakuu wa field na conference pamoja na wasaidizi wao hodari. Muhula huu haukuisha bila machungu. Kifo kiliitembelea timu yetu na kuyakatisha maisha ya wapendwa wetu. Tunamkumbuka Lois Chaulo aliyekuwa administrative secretary wa NTUC na Sifaeli Dawson Chome wa NETC. Bwana azidi kutufariji. Utendaji wa ofisi ya ukatibu unasukumwa na wito mkuu wa utume wa kanisa wa mlipuko wa Injili ECD 2025. Utume wetu haubadiliki, haidhuru tuwe mahali gani ulimwenguni. Kanisa la Waadventista wa Sabato limeundwa kwa kusudi la utume. Kanisa ni jumuiya ya wamishonari na limeundwa ili kutimiza kusudi hili kama inavyoelezwa katika kanuni za kanisa ukurasa wa 30 na 31. Kulingana na ripoti ya sensa ya mwaka 2022 ya Ofisi ya Kitaifa ya Takwimu, idadi ya watu waliopo katika eneo la NTUC ilikuwa takriban milioni 33, kufanya uwiano wa kila Watanzania 36 kuwa na Mwadventista mmoja. Kumbuka kwamba uwiano wa Rwanda ni 1 kwa 14, Kenya ni 1 kwa 48, Tanzania nzima kama nchi ni 1 kwa 77 na Uganda ni 1 kwa 101. Kulingana na Wikipedia ya sensa ya 2020 ilikadiriwa kuwa asilimia 63 ya Watanzania ni Wakristo, asilimia 34 ni Waislamu, asilimia 2 hawana dini na asilimia 1 ni waumini wa dini za kienyeji. Kufikia mwaka 2021, mgawanyo wa maeneo ya mijini wa Wakristo ulionyesha kuwa waumini wa kanisa Katoliki walikuwa ni asilimia 27, wa kanisa la Kilutheri walikuwa asilimia 6, wa Pentecost walikuwa ni asilimia 4 na Waadventista wa Sabato walikuwa ni asilimia 3, Waanglikana walikuwa ni asilimia 2 na madhehebu mengine ya makanisa ya kiroho walikuwa ni asilimia 1. Madai ya kazi hii bado ni makubwa. Katika kanisa la Waadventista wa Sabato, ofisi ya ukatibu inashughulika na majukumu makubwa matatu. Mosi ni utawala, pili ni ukatibu na tatu ni utume ulimwenguni. Katika muhula huu mfupi, palikuwa na shughuli nyingi zilizofanyika ambazo zilileta matokeo makubwa. Matokeo ya kazi hizi yanaonekana katika takwimu zifuatazo. Mwaka 2022, miaka mitatu iliyopita, taarifa ya robo ya pili ilifungwa na idadi ya washiriki 715,225. Kazi kubwa imefanyika ya kuongeza washiriki 199,754. Huu ni ukuaji wa asilimia 28. Kufikia Agasti 21 mwaka huu, tumefaulu kuingiza washiriki 712,822 tu kwenye mfumo wa washiriki wa Waadventista, yani ACMS, ambao ni asilimia 78 tu ya wote wanaopaswa kuingizwa katika mfumo huo. Idadi hii bado ni ndogo sana hata ikilinganishwa na idadi ya waliobatizwa mwaka huu. Takwimu hizi hapa chini zinaonyesha ulinganifu wa ukuaji wa kila field na conference kati ya session ya mwaka 2022 na session hii ya mwaka huu wa 2025. Zingatia takwimu hizi ni za field na conference sita za zamani, mpya hazipo katika orodha hii. Pamoja na ukuaji huu, takwimu hizi zinaonyesha mtiririko wa ongezeko la hatua kwa hatua la washiriki kwa miaka mitano kuanzia mwaka 2020. Kama ilivyoonekana kwenye takwimu hizo hapo juu, ilituchukua miaka mitatu ya mwaka 2019, 2020 na 21 kutoka kwenye idadi ya washiriki 600,000 kwenda 700,000. Imetuchukua miaka miwili ya mwaka 2022 na 2023 kutoka 700,000 kwenda 800,000. Lakini imetuchukua mwaka mmoja tu kutoka 800,000 kuingia 900,000. Mwaka jana tulisherehekea ongezeko kubwa la idadi ya washiriki wapya 74,148. Mafanikio haya ya kuongezeka washiriki wengi hivyo kwa mwaka jana hayajawahi kufikiwa katika historia ya union yetu. Bwana asifiwe. NGBF iliongoza kwa kuwa na ongezeko kubwa kuliko field na conference zote kwa idadi ya washiriki 23,443 ambao ni sawa na asilimia 12 ya ukuaji. Hongereni sana wana NGBF. Mara Conference ilibakia kuwa yenye idadi kubwa zaidi ya washiriki kuliko field na conference zote. Hongereni sana wana Mara Conference. Mwaka huu wa 2025 mtiririko wa ongezeko la washiriki umeshuka chini kwa kiasi kikubwa sana, kutoka washiriki 74,148 ya mwaka jana hadi kufikia washiriki 64,749. Tujitie shime na kufanya kazi kwa bidii kwa sehemu ya mwaka huu iliyobaki ili tufikie idadi ya washiriki zaidi ya milioni 1 kabla ya mwaka huu kuisha. Tunamshukuru sana Mungu kwa jitihada za utume wa Kiadventista za kuyafikia maeneo mapya ambayo hajawahi kufikiwa na Injili. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, unioni yetu ina kata 1524 na kati ya kata hizo kuna kata zipatazo 437 ambazo bado hazijafikiwa na Injili. Hizo kata ni kama asilimia 29 ya eneo lote la unioni yetu. Taarifa ya idara ya utume wa Kiadventista itaeleza zaidi na kwa kina juu ya jitihada hizi.
Nitafanya nini? Zaidi ya kanisa ninaloliwakilisha litafanya nini? Wewe kama kiongozi, wewe kama mshiriki, kabla ya kuwa kiongozi ni mshiriki kwanza, utafanya nini? Hatuwezi kuwaambia wengine wafanye kile ambacho sisi hatujakigusa hata kwa kidole.
Mwaka jana tuliungana na kanisa la Waadventista wa Sabato duniani katika kuadhimisha miaka 150 ya utume ulimwenguni. Na wakati huo huo tulisherehekea miaka 121 ya utume wa kanisa hapa Tanzania tokea wamishonari wa kwanza walipoingia nchini Novemba 1903. Sherehe za kazi kubwa iliyofanyika wakati uliopita zilikuwa ni hamasa ya kuongeza bidii kwa kazi kubwa iliyoko mbele yetu. Takwimu zilizoko hapa chini zinaonyesha picha ya uhusiano uliopo kati ya ukuaji wa idadi ya washiriki na idadi ya makanisa, wachungaji na mahudhurio kwenye ibada ya siku za Sabato.
Sura yake Bwana Yesu
Takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya washiriki iliongezeka kwa asilimia 28, idadi ya makanisa mahalia iliongezeka kwa asilimia 23. Western Tanzania Conference inaongoza kwa kupanga makanisa mapya mengi zaidi kwa asilimia 41. Hongereni sana wana WTC. Tunawapongeza sana pia TRVF, field yenye washiriki wachache kuliko zile fields na conference sita za mwanzo, kwa kushika nafasi namba 2 ya kupanga makanisa mengi kwa asilimia 30. Hongereni sana wana TRVF. Washiriki wakiongezeka, inategemewa kuongezeka kwa idadi ya wachungaji wa kuwachunga. Wachungaji waliongezeka kwa asilimia 10 tu. Tunawapongeza sana NETC kwa kuwa na ongezeko kubwa zaidi la wachungaji kwa asilimia 27. Hongereni sana wana NETC. Tunawapongeza pia wana South Nyanza Conference, sio tu kwa kuwa na idadi kubwa ya wachungaji, yani 108, bali pia kwa ongezeko kubwa la wachungaji kutokea wachungaji 85 mwaka 2022 hadi kufikia wachungaji 108 mwaka huu. Hongereni sana wana South Nyanza Conference. Bado tuna changamoto kubwa ya mahudhurio ya washiriki siku za ibada. Hesabu ya mahudhurio kwenye ibada ya siku ya Sabato inayofanywa kwenye Sabato ya pili na ya saba ya robo inaonyesha kwamba kati ya washiriki 914,979 kuna washiriki 332,071 tu wanaohudhuria ibada za siku ya Sabato, idadi ambayo ni asilimia 36 ya washiriki wote. Hata hivyo, tunawapongeza tena NETC kwa kuwa na asilimia kubwa zaidi ya wote ya asilimia 49 ya waumini wanaohudhuria ibada siku za Sabato, japo asilimia hiyo imeshuka sana ukilinganisha na asilimia 99 ya mwaka 2022. Hongereni sana wana NETC. Ukuaji huu umesababisha kuzaliwa kwa fields mpya tatu: North Mara Field, North West Tanzania Field na Simiyu River Field. Hongereni sana wana Mara Conference, wana South Nyanza Conference na wana Western Tanzania Conference kwa kuzaa field mpya. Kwa mujibu wa takwimu za Januari mwaka huu, union yetu ina jumla ya wachungaji 476. Wachungaji waliowekewa mikono kati ya hao ni 252 na ambao hawajawekewa mikono ni wachungaji 224. Ijapokuwa kuna ongezeko la wachungaji 43 kutoka 433 wa mwaka 2022 hadi kufikia wachungaji 476 mwaka huu. Uwiano wa mchungaji kwa washiriki umeongezeka kutoka ule wa mchungaji mmoja kuchunga washiriki 1652 mwaka 2022 hadi kufikia mchungaji mmoja kuchunga washiriki 1922 kwa mwaka huu wa 2025. Zaidi ya hayo, uwiano wa mchungaji kwa makanisa mahalia pia umeongeza mzigo kidogo kwa mchungaji kutoka uwiano wa mchungaji mmoja kuchunga makanisa 6 mwaka 2022 hadi kuwa na mchungaji mmoja kuyachunga makanisa 7 mwaka huu wa 2025.
Na wapotevu warudi zizini. Bwana Mwokozi Yesu, najitoa kwako.
Kando ya wachungaji, tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya jeshi la wafanyakazi linalojumuisha washiriki wa kanisa na waajiliwa wa kanisa 1587. Miongoni mwao tumebarikiwa kuwa na familia za wamishonari kutoka Nigeria, Ghana, Uganda, Ufilipino, Sudan Kusini, Uganda pamoja na Kenya. Tunawashukuru sana kwa kazi njema wanayoifanya. Tunaposherehekea ushindi katika kuongoa roho, furaha yetu huwa inapunguzwa na idadi ya washiriki wanaopotea na kuiacha imani. Katika mwaka huu, Wakati General Conference GC inarejesha asilimia 21 na East Central Africa Division ECD inarejesha asilimia 27, Union yetu ya kaskazini mwa Tanzania inarejesha asilimia 92. Katika mapambano ya kufikia malengo yaliyowekwa na kanisa, tumekumbana na vikwazo ambavyo tunalenga kuvishinda katika muhula ujao kwa msaada wa Mungu. Vikwazo vichache kati ya hivyo ni hivi vifuatavyo. Mosi, bado tuko nyuma katika kuingiza majina katika mfumo wa ACMS. Pili, wako baadhi ya viongozi na taasisi ambao ni vyanzo vya migogoro makanisani na wanasababisha kesi mahakamani kwa kutofuata utawala bora, sera pamoja na taratibu. Tatu, makanisa mengi hayana kamati za malezi, matunzo na urejeshwaji. Nne, bado kuna makanisa mengi ambayo hayaendeshi majuma ya urejeshwaji. Tano, utunzwaji wa nyaraka za kanisa bado haujawa mzuri kwenye baadhi ya makanisa pamoja na taasisi zetu. Sita, bado kuna maeneo mengi na makundi ya watu ambao hawajafikiwa na injili ya kanisa letu. Hitimisho. Bwana yuko tayari kutushindia hizi changamoto na kutufanyia mambo makubwa zaidi kwa muhula ujao 2025 2030. Maranatha.